Aina ya kwanza ya neema, aina ya kwanza ya neema ni ile neema iliyoshuka kwako wakati neno la Mungu linahubiriwa kwako. Ni uwezo wa kimungu ulioshuka kwako wakati unasikiliza Injili, ukapata neema ya kutubu. Yaani neema ya kwanza uliyoipokea ni uwezo wa kimungu ulioshuka kutoka juu uliokuwezesha kumwamini Yesu. Ndio tunasema nini? Neema. Ndio maana ulihubiriwa sana ukuokoka. Ile neema ilikuwa bado haijafunuliwa kwako. Ilipofunuliwa kwako, maana yake uwezo ule ulishuka kwako ukakuwezesha kuamini. Wewe uliokuwa unasema ulokole si chochote, ukajikuta umefanyaje? Umeamini. Ile ndiyo neema. Neema nyingine, maana mahali pengine Biblia inasema ni neema juu ya neema. Ni uwezo unaoshuka kwako unaokuwezesha kuishi maisha yaliyo mbali na dhambi. Sasa na kuna uwezo mwingine unaoshuka kwa mtu unaomuwezesha kuomba. Labda tuangalie andiko. Angalia kitabu cha Zekaria. Zekaria sura ya 12 mstari wa 10. Zekaria sura ya 12 mstari wa 10. Zekaria sura ya 12 mstari wa 10. Biblia inasema hivi: nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema ya kuomba, nao watamtazama yeye ambaye walimchoma, nao watamuombolezea kama vile mtu aombolezeavyo mwanawe wa pekee, nao wataona uchungu kwa ajili yake kama vile mtu aonavyo uchungu kwa ajili ya mzaliwa wa kwanza. Sitaki kufafanua sentensi hii, ila nataka uone roho ya neema iliyomwagwa kwao kwa ajili ya kuomba. Manake ni nguvu itakayoachiliwa kwa watu hao ambayo itawawezesha kuomba. Kwa hiyo ili uwe mwombaji mzuri, lazima neema hii uwe nayo. Lazima uwezo huu wa kukusaidia kuomba uwe nao. Pasipo neema hiyo, bado maombi kwako itakuwa ni mzigo wa kuchosha sana. Ila neema hii inaposhuka kwako, maombi kwako itakuwa ni chakula. Bwana Yesu asifiwe. Sema tena amen. Sema tena amen. Basi twende kipengele E, kazi za Roho Mtakatifu. Nimeainisha matano, naenda haraka haraka, kuna mahali nataka tuende kutokana na muda. Kazi za Roho Mtakatifu, kipengele E. Kipengele E ya Kiingereza. Kazi za Roho Mtakatifu namba 1, Roho Mtakatifu huumba. Roho Mtakatifu huumba. Kitabu cha Zaburi 104 mstari wa 30. Zaburi 104 mstari wa 30 inathibitisha kwamba Roho Mtakatifu huumba. Biblia inasema hivi: waipeleka roho yako wanaumbwa, nawe waufanya upya uso wa nchi. Roho Mtakatifu huumba. Roho Mtakatifu anaumba vitu vingi sana. Kuna mahala pengine umesikia shuhuda mbalimbali. Kuna mwanamke alishatolewa kizazi na hawezi kuzaa. Kibiolojia kizazi kinapokuwa kimetolewa, mtu huyo anakuwa hawezi kuzaa. Lakini tumesikia shuhuda nyingi sana, mtu anaombewa, unashangaa tayari mtu huyu anashika ujauzito. Anaushikaje wakati ana kizazi? Daktari anampima na kuta kuna kizazi. Kimetoka wapi? Daktari alikitoa. Kimsingi Mungu Roho Mtakatifu amekiumba katika jina la Yesu. Sema tena amen. Kwa hiyo viungo vya mtu hata kama vimeharibiwa kwa namna gani, Roho Mtakatifu ana uwezo wa kuviumba. Kama wanadamu wanatengeneza magari na spare, Itakuwa sembuse Mungu. Kila kinachotengenezwa duniani kinatengenezwa na spare zake, na kinapotengenezwa na spare zake kitu hicho kinakosa soko, sababu mtu anajua akikinunua kikiharibika ataipata spare wapi. Sasa kama wanadamu wanatengeneza hayo, ni zaidi ya Mungu sana. Tena wanadamu wenye dhambi, sababu tangu dhambi ilipoingia duniani uwezo wa kufikiri ulipungua, uwezo wa ubunifu ulipungua. Lazima ifikie hatua akili yako iwaze mbali. Kama mwanadamu mwenye dhambi ametengeneza kitu kinachoweza kwenda angani na kisidondoke kama ndege, satellite imewekwa huko juu haina nguzo na ikakaa, tunawasiliana na simu kutokana na network inayotoka kwenye satellite kwenye anga la mbali huko. Angekuwa hana dhambi, angekuwa mbunifu level gani? Angekuwa wa hali ya juu, kwa sababu angekuwa hana dhambi, Roho Mtakatifu angemsaidia kutengeneza vitu vya hali ya juu. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie, maendeleo mengi unayoyaona duniani mengi yamesababishwa na watu wa Mungu. Ukisoma historia, nikupe historia kidogo ya mashine hii ya kwanza ya kuchapa typewriter. Huyu mtu aliyetengeneza hii mashine ya kwanza duniani alikuwa ni Mjerumani. Alikuwa anaitwa Gutenberg, alikuwa anaitwa Guten Johannes, kitu kama hicho, Johannes, na ni Mjerumani. Yeye nyakati zile vitabu vilikuwa ni adimu, kuipata Biblia ilikuwa ni hela nyingi, kwa sababu ilichapwa kwa ugumu sana, na ilikuwa ni makenika. Huyu mtu akamwomba Mungu ili amsaidie kutengeneza chombo kinachoweza kuzalisha Biblia nyingi zaidi ili na watu wengine wapate. Aliletewa kama njozi tu, akaanza kuunda. Na Biblia ya kwanza, kitabu cha kwanza duniani kuchapwa ni Biblia, na iliitwa kwa jina lake. Sasa leo unaona sasa leo hii mashine zimekuwa ni nyingi na zinachapa vitabu vinavyoharibu dunia na vinavyoongeza dhambi, lakini asili yake na aliyeomba Mungu, aliomba Mungu ili mashine ile isaidie kuchapa vitabu vya Mungu ili elimu ya Mungu iwafikie watu wengi zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anafanya vitu vingi. Namba 2, Roho Mtakatifu huponya. Huponya. Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa 9 mpaka wa 11. Roho Mtakatifu huponya. Masuala ya uponyaji, masuala ya miujiza yote Roho Mtakatifu ndiye naye yafanya. Ndiyo maana Roho Mtakatifu anapomwacha mtu anabaki mtu wa kawaida. Ili uwe mtu mwingine lazima nguvu ya Roho Mtakatifu iendelee kukaa kwako. Ikishaondoka unabaki kuwa mtu wa kawaida tu kama watu wengine. Kinachokufanya uwe mtu mwingine ni kwa sababu ya ile nguvu ya Roho Mtakatifu inayoendelea kudumu kwako. Kwa sababu unaposema vitu vinatokea, vinafanyika, watu wengine wanashindwa, ndio maana wanakutofautisha, wanakuona wewe ni mtu mwingine. Sikiliza nikwambie, ukiwa na watu pamoja, likaja jambo lolote la mauzauza, we ukalikemea kwa jina la Yesu likatii, utaanza kuona watu wanakutenga. Sema huyu jamaa sio mwenzetu huyu. Siku moja nimeenda Handeni kibiashara, wakanipeleka kwa Wamasai kuhubiri. Tukakuta watumishi wengine tukagongana, wakataka kuvutana, nikawaambia hapana, acheni wahudumu. Baadaye wakasema wao wao viongozi, sisi tutoe mhubiri. Na mimi ndo nilikuwa nimepangwa, nikawakubalia. Nilifundisha habari za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akashuka juu ya Wamasai. Baada ya kuwa Roho Mtakatifu ameshuka juu ya Masai, nakumbuka kuna wimbo mmoja, mimi mtu wa kwanza kunibariki ni Masai. Baada ya kuona ile nguvu imeshuka wanena, kuna kawimbo walisema damu ya Yesu ina nguvu kuliko damu ya kondoo ya Masai.
kwamba damu ya Yesu ina nguvu kuliko kondoo ya Masai. Akaja mama mmoja maarufu ya ng'ombe ng'ombe, maziwa, mavi ya ng'ombe, akanibariki 2000. Ndio mtu wa kwanza katika utumishi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Wale jamaa niliokuwa nao walikuwa wamenikaribisha, wakaanza kuniona ni mtu mwingine. Sema pastor huyu, pastor huyu. Nyinyi si mapasta jamani. Pastor huyu. Na akaanza kuogopa. Kumbe yule mtu aliyekuwa amenipeleka alikuwa na ametengeneza mipango ya kunidhulumu. Na alinidhulumu kweli 600,000. Akawa anaogopa. Kwa hiyo nguvu za Mungu zinapoonekana maishani mwako, watakuogopa wengine. Wao utajijua, utaona wa kawaida, lakini utaanza kuona wanakukwepa. Kwa sababu wewe sio mtu wa kawaida. Sema amen. Namba 3, Roho Mtakatifu hufufua. Roho Mtakatifu hufufua. Warumi sura 8 mstari wa 9 mpaka wa 11. Warumi 8:9 mpaka wa 11. Naenda haraka haraka. Hufufua. Roho Mtakatifu ndiye aliyemfufua Kristo. Na Roho Mtakatifu atahusika kutufufua. Anafufua katika maeneo hata mtu anapokufa kiroho, anayeweza kumrudisha katika ukiroho wake, hiyo kazi inafanywa na Roho Mtakatifu. Kufufua manake nini? Ni kuuisha. Kuuisha manake ni kufanya hai, kuleta uzima pasipokuwa na uzima. Hata tunaposema tunahitaji uamsho, uamsho, kimsingi kanisa limekufa. Unajua usingizi wa kibiblia ni kifo. Unaona mtu anapokuwa amelala usingizi, unamuamsha, unamuamsha ili aamke. Kwa tunaposema kanisa linahitaji uamsho, maana yake limekufa, linahitaji kuamshwa, maana usingizi wa kibiblia ni kifo. Si kama ninaeleweka vizuri? Kwa unaposema uamsho, yani unaamka watu angalau waamke warudi kuwa hai, maana kilichokufa huwa hakiwezi kufanya kazi yoyote. Aliyekufa hajui anapelekwa wapi, kokote anapopelekwa ndo huko huko. Hata wakilia yeye haoni, wala hana habari, umuvike suti haoni. Kwa hiyo unaposikia kwamba uamsho unahitajika, maanake kuna mambo mengi ya kiroho yamekufa. Na dalili ya kujua kanisa limekufa ni utajua kwa namna hii: mambo ya rohoni kwako unapoyaona ni mazito, huyapi kipaumbele, hizo ni dalili za kufa. Kama ulikuwa ni mwombaji, unaomba masaa mawili, unaomba masaa matatu, halafu sasa hivi ni dakika 5 tu unaanguka, unazimia. Kama ulikuwa unaona kutoka kufika kwenye ibada kwako unajisikia vibaya, na sasa hivi unaona kufika ibada Jumapili ndio inatosha, uko mahututi, unaelekea kufa. Ili uonekane una uzima wa kiroho, lazima yale uliokuwa unayafanya mwanzo uendelee nayo mpaka unaondoka duniani. Hapo ndio utakuwa ni mzima kiroho. Sema amen. Namba 4, huwatia watu wake muhuri. Roho Mtakatifu anatutia muhuri. Waefeso sura ya 1 mstari wa 13 anatutia muhuri. Efeso 1:13 anatutia muhuri. Anatutiaje muhuri? Nini maana ya neno muhuri? Yesu alipokufa walienda kumwomba Pilato apeleke walinzi kwenye kaburi. Pilato akawaambia, kaligongeni muhuri kaburi la Yesu. Kwa nini Pilato ililazimika ligonge kaburi la Yesu muhuri? Ni kwa sababu litoke katika mazingira ya Kiyahudi, kaburi lile liwe la serikali na lilindwe na nini? Na serikali, iwe mali ya serikali. Manake kile atakayeligusa serikali imshughulikie. Sasa Biblia inaposema Roho Mtakatifu anatutia muhuri, maana yake anatufanya sisi kuwa mali ya Mungu. Kila chochote kinachotaka kutugusa, serikali ya mbinguni yote inatuangalia. Mchawi anapowaza kukuloga, maana yake serikali ya mbinguni yote inasimama kwa ajili yako. Akitaka kukuweza, Iweze serikali ya Mungu, na kwa kuwa haiwezi, wewe utadunda kwa jina la Yesu. Namba 5, hutupa ushindi dhidi ya dhambi. Hutupa ushindi dhidi ya dhambi. Hutupa ushindi dhidi ya dhambi. Warumi 8:1 mpaka mstari wa 13. Roho Mtakatifu anatupa neema ya kuishi maisha yaliyo mbali na dhambi. Pasipo nguvu ya Roho Mtakatifu sio rahisi. Na naomba nikwambie, kuna watu wanasema Roho Mtakatifu alishaondoka siku nyingi. Mtu ambaye ana Roho Mtakatifu hawezi kusema uongo. Watu uongo umekuwa sio dhambi. Na wengine nimepelekea wanasema kuna uongo mtakatifu. Hakuna uongo mtakatifu, uongo ni uongo tu. Mtu kusema uongo haoni shida. Unaweza ukapanga naye mtu kwamba naomba tukutane saa 3 ya asubuhi, akafika saa 4. Ukimuuliza kwa nini amechelewa, anatoa sababu ambazo hazipo. Bwana samani, leo mwanangu bwana ameamka hayuko vizuri, amekimbizwa hospitali, wakati sio kweli. We mwambie tu ni uzembe wangu. Ukimwona mtu anasema uongo, hana Roho Mtakatifu. Uaminifu umeondoka kwa sababu Roho Mtakatifu hayupo. Takujua mtu ni mwaminifu, mpe hela. Hali imekuwa tete, imekuwa mbaya. Umezimwa pesa huna, mwambie sina, usianze kujitetea tetea. Akisema nachukua kitanda, mpe, si haki yake. Akiona huruma zake kuachia, sawa, si ndio? Uaminifu umeondoka. Kwa hiyo uongo unaonekana kama vile sio dhambi, lakini mwenye Roho Mtakatifu hawezi kusema uongo, kwa sababu Roho Mtakatifu anatupa uwezo wa kushinda. Sasa kuna kipengele cha muhimu sana. Roho Mtakatifu akupe neema, macho yako ya kiroho yafunguke na masikio yafunguke ili unielewe vizuri. Kipengele F, andika kipengele F. Jinsi ya kufanya ili nguvu za Roho Mtakatifu, ili nguvu ya Roho Mtakatifu ishuke ndani ya kanisa. Muda wetu hautoshi, vyovyote itakavyokuwa. Jinsi ya kufanya ili nguvu za Roho Mtakatifu ishuke ndani ya kanisa. Jinsi ya kufanya ili nguvu ya Roho Mtakatifu ishuke ndani ya kanisa kama kusanyiko la Mungu. Jinsi ya kufanya ili nguvu za Roho Mtakatifu ishuke ndani ya kanisa. Tufanyeje ili nguvu ya Roho Mtakatifu ishuke ndani ya kusanyiko? Tufanyeje ili nguvu ya Roho Mtakatifu ishuke ndani ya PCCT? Tufanyeje? Hatuna budi kuelewa ili tuone nguvu za Roho Mtakatifu zinashuka kama zilivyotembea nyakati za kanisa la kwanza. Lazima turudi kwenye msingi. Walishije? Walifanyaje mpaka wakadumu na nguvu hiyo? Tukijifunza kwao na tukayatendea kazi na kuhakikishia nguvu hiyo itashuka, kwa sababu katika Warumi 2:11 Biblia inasema Mungu hana upendeleo, ni yeye yule jana leo hata milele. Waibrania sura 13 mstari wa 8, ni yeye yule jana leo hata milele. Namba 1, jinsi ya kufanya ili nguvu za Roho Mtakatifu ishuke ndani ya kanisa. Namba 1 ni utii. Hebu sema utii. Utii. Ili tuone nguvu za Roho Mtakatifu zinashuka ndani ya kanisa, namba 1 ni utii. Utii kwa maana gani? Katika mambo yale machache unayoyafahamu unatakiwa kuyatendea kazi. Pasipo kutii hatuwezi kuona nguvu ya Mungu inashuka. Tunatii nini? Tunalitii neno la Mungu. Kutii neno la Mungu maana yake ni kufanya kile ambacho tunaelekezwa na neno kufanya. Ndio maana katika Yakobo 1:22 inasema msiwe wasikiaji wa neno bali muwe watendaji. Katika hayo mambo unayofahamu Ukiyatii na kuyafanya, lazima nguvu ishuke. Kwa nini? Nguvu kushuka haihitaji mambo mengi. Utii wako juu ya neno la Mungu, kutendea kazi kile unachojifunza ni kiwango gani? Kwa sababu Mungu uliangalia neno lake ili apate kulitimiza. Anatimiza lile unalolitenda. Lile ambalo ulitendi anatimiza hewa. Tunafundisha kuhusu maombi, wewe uombi. Tunafundisha kuhusu kuishi maisha na dhambi, wewe hakuna. Huchukui hatua yoyote, unakuwa ni yule yule tu. Kujali mambo ya Mungu, wewe hakuna. Nguvu itapita wapi? Wote waliofanikiwa katika mambo ya rohoni walikuwa ni watii, kutii neno la Mungu. Kile ambacho neno la Mungu linaagiza unatii, unafanya. Maana watu wengi wanaishia kusikia. Laiti watu wengi tu vile tunavyosikia ndivyo tunavyotendea kazi, kungekuwa na mabadiliko makubwa, tungekuwa watu wengine. Sasa wengi tunaishia kusikia tu, hatutendei kazi kile tunachojifunza. Ndio maana tunakuwa wale wale miaka yote. Na kuambia ukichukua hatua na kuanzia kutii mwaka huu, kuanzia huu mwezi wa 5 ifikapo mwezi wa 12, sio wewe, ni mtu mwingine. Sema tena amen. Namba 2, nia moja. Hebu sema nia moja. Kama kanisa la Mungu, ili tuone nguvu za Mungu zinashuka ndani ya kusanyiko lote, lazima tuwe na nia hii moja. Lazima tuwe na nia moja. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 14. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 14. Biblia inasema hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali, pamoja nao wanawake na Mariamu mama yake Yesu na ndugu zake. Hawa watu katika kuomba kwao walidumu katika kuomba wakiwa na moyo mmoja. Sikilizeni, kuna tofauti ya kuwa pamoja na kuwa na moyo mmoja. Kuwa pamoja ni kama hivi tulivyo. Tunaweza tukawa pamoja namna hii, lakini tusiwe na nia moja wala tusiwe wamoja. Tukawa tu wale tuliogawanyika mioyoni mwetu. Huyu anawaza ya kwake, huyu anawaza ya kwake, tunakuwa tumefarakana katika mawazo. Ndio maana kuna kitabu kimoja cha mtu mmoja ambaye amechora picha ya moyo. Unakuta moyoni kuna mafisi, kuna simba, kuna nini. Yule mtu ukikaa naye ni kama vile mko pamoja, mko pamoja, na unaweza kuona kama una nia naye moja, lakini ndani ana habari zake nyingine. Kuna manyoka humo, kuna mafisi humo, ana mipango yake iliyo kinyume na kile mnachokikusudia. Hiyo nguvu inawezaje kuishuka katikati ya kusanyiko? Kama tunataka nguvu zilifunike kanisa, lazima tuwe na nia moja. Yaani tuwe watu ambao mawazo hayajagawanyika, hayajafarakana. Sikiliza nikwambie, tunaweza tukawa wana PCCT lakini tukawa tumefarakana. Tukawa pamoja lakini katika kutenda kwa watu wengine. Tunafundisha labda mapambo hayatakiwi wengine mioyoni mwao yamo. Yamo, si kama naeleweka vizuri, yamo. Kwa nje tuko sawa. Mwingine anaweza kafunga hata hivyo kilemba kafunga, lakini moyoni amekivua. Si kama ninaeleweka vizuri. Mwingine anaweza asiweke dawa lakini moyoni zimefanyaje? Dawa zimo. Hataki rasta, zimo moyoni, ila nje tunadanganywa tu kwa nje. Tuko pamoja lakini hatuna nia moja. Nguvu itapita wapi? Tuko pamoja lakini sio wamoja. Fundisho gumu kidogo.
Nia tunayotakiwa kuwa nayo kama kanisa ni nia ya namna gani? Nia tunayotakiwa kuwa nayo kama kanisa ni nia ya Kristo. Ni nia ya Kristo. Nia ya Kristo ilikuwa ni ipi? Kuyafanya mapenzi ya Baba. Kuyafanya mapenzi ya Baba. Hiyo ndio ilikuwa nia ya Kristo. Nia ya Kristo ni kuyafanya mapenzi ya Mungu. Watu wenye nia moja ndani yao, mfumo wao wa mawazo, mfumo wao wa kiutendaji ni kuyafanya mapenzi ya Baba ili wamalize kazi waliotumwa. Mnawezaje kuimaliza kazi tuliyotumwa na Mungu wakati hatuna nia moja? Wakati hatuko pamoja, sio wamoja? Tutakuwa pamoja lakini si wamoja. Kazi hiyo itakuwa ni ngumu sana. Mungu akitaka kuachilia nguvu ndani ya kusanyiko, moyo wa kila mmoja kiutizama anakuta una mifumo yake. Kwa hiyo ili nguvu ya Roho Mtakatifu ishuke ndani ya kanisa, lazima tuhakikishe wote tunakuwa na nia moja kuyafanya mapenzi ya Baba yetu wa mbinguni. Sema amen. Sema tena amen. Mwandishi wa Zaburi ile 133 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 3 inazungumzia kwa habari ya nia moja. Na naomba nikwambie katika hiyo Zaburi inaonesha kwamba tukishakuwa na nia moja, tukawa wamoja katika kanisa la Mungu, huwa kuna mambo makubwa manne yanayotokea katika kusanyiko hilo. Tukishakuwa na nia moja, tukawa mmoja, tukawa na mioyo ambayo haijagawanyika, tukawa na mioyo isiyo na mafarakano, wote tukakaa katika mfumo mmoja wenye kusudi moja la kuyafanya mapenzi ya Baba, kuna mambo makubwa manne yanayoachiliwa ndani ya kanisa la Mungu. Sema amen. Zaburi 133 tuisome. Zaburi 133, Biblia inasema hivi. Zaburi 133, Biblia inasema, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae kwa pamoja. Na angalia pale kuna mkato, kwa moja, kwa moja. Ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake, kama umande wa Hermoni ushukao mlimani pa Sayuni. Maana ndipo Bwana alikoamuru baraka, naam uzima hata milele. Sema amen. Mambo gani yanayotokea tukiona umoja? Haya manne, andika namba 1. Katika hili andiko ndo tunayapata haya manne. Namba 1 iko kwenye mstari wa kwanza pale, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza. Manake tunapokuwa na nia moja, Mungu anapendezwa. Inampendeza Mungu tunapokuwa na nia moja ya kuyafanya mapenzi ya Baba yetu. Mungu inampendeza, au kwa maana nyingine Mungu anafurahia. Sasa Mungu akifurahia, akikufurahia wewe, au baba yako mzazi akikufurahia wewe, kinachotokea nini? Ukifanya jambo lolote hata kwangu linalonifurahisha, yani matokeo yanayokuja kwako ni nini? Itakuwa ni adhabu au baraka? Ukimfurahisha yoyote akafurahi kweli kweli, matokeo ya kufurahi kwake ni nini? Sasa nasema tunapokuwa na nia moja, Mungu anapendezwa. Mungu anapopendezwa maana yake anafurahia kuona tunakuwa na umoja, kuona tuna nia moja. Kwa jambo la kwanza linalotokea tunapokuwa na nia moja, inampendeza Mungu, maana yake anatufurahia. Jambo la pili inasema mafuta.
Iko pale inasema, mstari wa pili inasema ni kama mafuta mazuri kichwani yashukao ndevuni, kwenye ndevu za Haruni. Haruni alikuwa ni kuhani mkuu. Haya mafuta yanayotajwa kushuka ndevuni mwa Haruni mpaka kwenye mavazi yake chini ni mafuta ya namna gani? Maana wengi ile andiko tunalipenda lakini fafanuzi zake hatuzielewi. Mafuta yanayotajwa hapa ni upako. Nasema ni upako. Nguvu ya Roho Mtakatifu inashuka baada ya kuwa tuna nia moja, baada ya kuwa tuna kusudi moja kama kanisa la Mungu. Upako unashuka katikati ya kusanyiko. Na upako, unajua tafsiri yake ni nguvu za Mungu zinashuka. Roho Mtakatifu anashuka ndani ya hilo kusanyiko. Sema tena amen kama unanielewa. Sema tena amen kama unanielewa. Jambo lingine la tatu, umande wa Hermoni. Nazungumzia mstari wa tatu, kama umande wa Hermoni ushukao mlimani. Umande unashuka. Umande huu, umande huu, umande huu katika mlima unaoitwa Hermoni. Kihistoria, mlima huu wa Hermoni ni mahali ambapo kulikuwa na barafu nyingi na mwagika kwenye ule mlima. Sasa katika kipindi cha ile barafu kuyeyuka, ilikuwa inashuka ile barafu, maji yanashuka. Unajua barafu inapoyeyuka inageuka kuwa maji, yalikuwa yanashuka mengi kuja bondeni, na kubondeni ilikuwa inatengeneza bustani nzuri. Ile bustani ilistawi kutokana na umande unaotokana na barafu ulioko katika mlima wa Hermoni. Sasa ina maana gani umande huu? Ina maana ya uzima. Uzima wa kiroho unatokea ndani ya mtu. Ile hali ya mtu kuwa mgonjwa kiroho inaondoka. Uzima wa kiroho unakuja kwa sababu hakuna ustawi pasipo uzima. Ili ustawi lazima uwe mzima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia hapo mstari wa tatu. Mstari wa tatu inasema hivi: kama umande wa Hermoni ushukao mlimani pa Sayuni, maana ndiko Bwana alikoamuru baraka na uzima hata milele. Namba 4 sasa, maana yake hivi vitu vikubwa vinne vinavyotokana na kanisa kuwa na nia moja na kusudi moja na kuwa wamoja, watu ambao mioyo yao haijafarakana, ndipo Mungu anapoamuru baraka za rohoni na za mwilini zitufikirie. Baada ya kuwa tuna nia moja, wote tunadumu katika ni wamoja, watu ambao mioyo haijagawanyika, watu ambao hatuna mafarakano mioyoni. Baraka hizi, mambo haya manne yanalipata kanisa. Na mambo haya yakilipata kanisa, hutabaki kama ulivyo, utakuwa mtu mwingine. Sema tena amen. Jambo lingine la tatu ni maombi. Katika ile Matendo ya Mitume 1:13 hadi 14 utaona walidumu katika maombi. Kudumu, ndugu zanguni. Kudumu kuna maana pana sana. Neno kudumu, kwa nini hao watu walidumu katika maombi? Kudumu kuna maana ya kuendelea kuomba mpaka vitu vitokee. Yaani maombi ya mfululizo. Sikiliza nikueleze. Kanisa la leo kwenye eneo la kudumu tumeshaondoka. Hatupo. Tuna maombi ya rashalasha. Yaani unaomba mpaka vitu vifanyeje? Vitokee. Sikiliza, kiwango cha maombi ni lisaa hili limoja.
Ukitaka haya mambo yote, nguvu za Mungu zifurike ndani ya kanisa. Jitengenezee mazingira, usi unaomba tu wakati wa semina au wa kufunga wakati wa semina. Tengeneza mazingira binafsi ya kuwa mwana maombi angalau masaa haya mawili kila siku yawe maisha yako. Afu niambie ndani ya mwaka mmoja, kwa sababu leo ukiomba saa moja, kesho utaomba saa 1:30, si ndio? Ukiomba saa 1:30 kesho tutaomba masaa 2:30. Utapanda, utashangaa mpaka 5. Kadiri unavyoendelea kuzama kuzama kuzama, nguvu naona zinazidi kuongezeka. Si nguvu zinazidi kuona zinaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Kufunga sasa imekuwa mtihani mkubwa, hata masaa 12 ni mgogoro. Tukitaka kutikisa ngome za mashetani, haihitaji elimu kubwa sana, inatakiwa nguvu, na nguvu zenyewe haziji kiwepesi. Nilisikia ushuhuda wa mtu mmoja anaitwa Moses Kurora, alifunga siku 365. Jioni tu anakunywa uji mwepesi kidogo, siku 365, mwaka mzima. Wengi mnajua nguvu zake zilikuwa za namna gani. Yo, watu chali. Hata ukiimba manyimbo ya hovyo hovyo na upako unazaa vitu. Ukiimba mapepo watu yakafyatuka fyatuka, mialiko itakuwa mingi. Watakutumia usafiri wa ndege ambao hujapanda. Yaani utahangaika nauli, hela ya kula utakuacha nyumbani ya kutosha. Upako ni kila kitu. Sema amen. Sema amen. Mtu mwingine nikasikia siku 40 anakunywa maji tu. Sasa huu mwili huu jamani, ukifunga siku tatu nalalamikaga. Ukiweka kwenye godoro ni kama na lenyewe linaumia. Unaumiza mwili. Unatafuta mtu unaweka weka kidogo. Huu mwili unalalamika. Sikiliza nikwambia, mwili unavyoulea ndivyo unavyokuwa. Utahangaika siku ya kwanza, ukizoea hivyo mwili utajua kabisa kwamba huyu mtu mwili wenyewe utafikia hatua utajua kabisa kwamba huyu mtu kunilisha mara kwa mara ipo, utazoea hivyo. Ukizoea kula saa 4, kile kifika saa 4 utasikia njaa. Ukizoea kuulisha kesho utakuwa unasikia njaa majira yale ambayo huna ulisha. Ukiamua kuukaushia utalalamika ukifika masaa yale. Ukiukaushia mbili inafikia hatua anasema huyu jamaa ameamua kunikaushia, lakini hautaacha kulalamika. Ila ukisimama hapa, Bwana Yesu asifiwe, utaona vitu vinatembea. Jamani, nguvu za Mungu zinahitaji kujikana, inahitaji kujikataa. Vinginevyo tutakuwa na upako wa kutoa pepo mpaka jasho linatufumuka. Mimi hiyo hali naikataa kwa jina la Yesu. Mimi hiyo hali naikataa kwa jina la Yesu. Natamani kuona viwete wanatembea, mabubu wanazungumza, vipofu wanaona. Na nyakati tulizonazo tunahitaji nguvu hiyo ifanye kazi. Bila nguvu hiyo tuna wakati mgumu sana kuliko vipindi vyote. Bwana Yesu atusaidie sana. Naomba usimame juu. Muda wetu umekuwa kukimbizana. Neno la kuna kipengele cha mwisho nimeachana nacho. Hakuna Mungu kama wewe. Mungu
Wewe hakuna
hakuna Mungu kama wewe.
kama,
Hakuna Mungu,
hakuna Mungu kama wewe,
hakuna mweza kama wewe.
hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna mweza kama wewe,
Mweza, hakuna mweza kama wewe. Hakuna mweza, hakuna mfalume kama
Hakuna kama wewe, hakuna mfalme kama wewe, hakuna Mungu kama wewe,
Mfalume, hakuna kama wewe, hakuna mfalume, hakuna Mungu kama wewe.
hakuna kama wewe, hakuna
Mungu, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu.
kama wewe, hakuna Mungu kama wewe.
Sema, ee Yesu, ninakushukuru.
Ee Yesu, ninakushukuru, umesema nami mambo mengi ndani ya siku tatu hizi.
Umesema nami mambo mengi ndani ya siku tatu hizi. Baba, kwa nguvu zangu na kwa akili zangu siwezi, natamani kuyatenda yale ambayo umesema nami ndani ya siku tatu.
Baba, kwa nguvu zangu na kwa akili zangu siwezi, natamani kuyatenda yale ambayo umesema nami ndani ya siku tatu.
Umesema katika neno lako Yohana 15 mstari wa 5 ya kwamba pasipo
Umesema katika neno lako Yohana 15 mstari wa 5 ya kwamba pasipo mimi,
mimi ninyi hamuwezi kufanya neno lolote.
ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Tena mahali pengine unasema jinsi gani ulivyomsaidia mtu asiye na uwezo.
Tena mahali mengine unasema jinsi gani ulivyomsaidia mtu asiye na uwezo,
Nami nakuja kwako jioni ya leo kama mtu asiye na uwezo.
nami nakuja kwako jioni ya leo kama mtu asiye na uwezo,
Nami nakuja jioni kwako leo kama mtu asiyekuwa na nguvu.
nami nakuja jioni kwako kama mtu asiyekuwa na nguvu.
Tena umesema kwa msaada wako tutatenda mambo makuu, tutatenda mambo makuu.
Tena umesema kwa msaada wako tatenda mambo makuu, tenda mambo makuu.
Ee Mungu niwezeshe, ee Mungu niwezeshe kuyatendea kazi haya ambayo umesema nami, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ee Mungu niwezeshe, Ee Mungu niwezeshe kuyatendea kazi hayo ambayo umesema nami katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ondoa roho ya udhaifu ndani ya maisha yangu katika jina la Yesu.
Ondoa roho ya udhaifu ndani ya maisha yangu katika jina la Yesu.
Ewe mwili, ewe mwili, sikia, sikia, huna amri kwangu sasa, huna amri kwangu sasa.
Ewe mwili, ewe mwili, sikia, sikia, huna amri kwangu sasa, hauna amri kwangu sasa, nitakuongoza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nitakuongoza unapohitaji katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ee Yesu,
Ee Yesu nisaidie.
zungumza na Mungu ndani ya muda mfupi kila ambacho natamani Bwana kusaidie.
Asante Yesu, tunalitukuza jina lako. Ee Bwana, ee Mungu tusaidie.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, sante kwa ajili ya neno lako la uzima ambalo Mungu umetusikizisha ndani ya siku tatu hizi.
Ee Yesu tusaidie. Tunatamani ee Bwana kuwa pamoja nawe, tunatamani ee Mungu utusaidie kuwa ndani ya uwepo wako. Ee Bwana, tunatamani kuona mkono wako.
Baba, umesema nasi mambo mengi Jehova, namna ambavyo tunaweza kukuona maishani mwetu.
Yesu Kristo wa Nazareti, usituache, usitupungukie. Wewe ni mwema, wewe ni kimbilio, wewe ni mwema, wewe ni msaada.
Achilia nguvu juu ya kila mmoja Bwana ya kumuwezesha kuishi sasa na neno lako Bwana, kwa namna ambavyo Mungu uliwatia nguvu watumishi wako, ukawatia nguvu akina Mtume Paulo, ukawatia nguvu akina Petro, ukawapa kusimama Jehova, hata jina lako likapata kutukuzwa.
Katika jina la Yesu Kristo, natamani tuone mkono wako, tamani tuone nguvu zako, tamani tuone mkono wako. Sifa, heshima na utukufu na enzi na mamlaka. Wewe kimbilio letu, wewe msaada wetu, wewe jemedari wetu, onekana kwa kanisa lako.
E Mungu wa mbinguni, na kusi kila lilishukua neno hili na kudhamiria kulitenda, Bwana ukaachilie nguvu juu yake, Bwana ukaachilie nguvu juu yake, Bwana ukaachilie nguvu juu yake, Bwana ukaachilie nguvu juu yake.
Tunatamani tuone mkono wako, tamani tuone nguvu zako, tamani tuone Mungu ukiwa pamoja nasi. Sifa, heshima na utukufu na enzi na mamlaka vyote ni vyako Yesu. Pokea sifa, heshima na utukufu na enzi na mamlaka, vyote ni vyako.
Bwana ukatuwezeshe, Bwana ukatuwezeshe, Bwana ukatuwezeshe, Bwana ukatuwezeshe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Wewe kimbilio, wewe msaada, wewe jemedari wetu, katika jina la Yesu. Sifa, heshima na utukufu na enzi na mamlaka, ni wewe kimbilio letu, ni wewe msaada wetu, ni wewe jemedari wetu, katika jina la Yesu.
Roho ya udhaifu ninaing'oa kwa jina la Yesu, ninaing'oa kwa jina la Yesu, ninaing'oa kwa jina la Yesu. Roho ya udhaifu, roho ya udhaifu ikang'olewe kwa jina la Yesu, ikang'olewe kwa jina la Yesu, ikang'olewe kwa jina la Yesu, ikang'olewe kwa jina la Yesu.
Sifa, heshima na utukufu na enzi vyote ni vyako Bwana. Sifa, heshima na utukufu, ni wewe kimbilio letu, ni wewe Mungu msaada wetu, katika jina la Yesu.
Bwana ukawatie nguvu, Bwana ukatutie nguvu katika jina la Yesu.
Onekana e Bwana, onekana kwa kanisa lako, onekana kwa kanisa lako, onekana e Mungu, onekana e Bwana, onekana e Yesu, onekana Mungu wetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Pokea uzima wa kiroho, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu ya kuwezeshwa, pokea nguvu ya kuwezeshwa, pokea nguvu ya kuwezeshwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Tunatamani tuone mkono wako, tunatamani tuone nguvu zako, usituache, usitupungukie Yesu, katika jina la Yesu.